Mahali pame
Swali la mwisho nilikuwa nauliza, je, inajuzu Muislamu anapokuwa si tohara, mathalan labda ana janaba au na nifasi na hedhi, akaishika Qur'ani kwa ajili ya kusoma kama ibada?
Swali la mtu kushika Qur'an na hali ya kuwa yuko katika hali ambayo si ya tahara inategemea ni tahara gani ambayo imetajwa au ni hadathi gani ambayo yuko nayo. Mtu akiwa na janaba haruhusiwi kuishika Qur'ani wala kuisoma Qur'ani. Mtu akiwa na janaba haruhusiwi kusoma Qur'an wala kuishika Qur'an. Lakini mtu akiwa mathalan hana udhu kwa sababu amekosa, yani amepata na hadathi ndogo, anaruhusiwa kuisoma Qur'ani. Katika jawabu la kwanza au swali la kwanza pia nataka ifahamike kwamba kuisoma Qur'ani kama Qur'ani, kuikusudia Qur'ani, lakini kusoma Qur'ani kama dhikradi itafaa. Mfano anaomba dua, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirah hasana. Hiyo ni aya au si aya? Hiyo ni aya katika Qur'ani. Lakini atakapokuwa ameisoma kama dua itakuwa ni jaiz. Yaani kwa lugha nyingine naweza kusema kwamba inafaa. Hiyo ni sura ya kwanza, ni kitu cha kwanza. Yaani tunazungumza mtu mwenye janaba haruhusiwi kusoma Qur'ani kwa kuikusudia Qur'ani wala kadhalika kushika msahafu. Ama kwa mtu mwingine ambaye ana hadath ndogo anaruhusiwa kuisoma Qur'ani. Anaruhusiwa kuisoma Qur'ani. Yaani tukisema hadathi ndogo tunakusudia mtu kukosa udhu. Kisheria ukisema hadathi ndogo ni kwamba wewe huna udhu. Tumeelewana? Kwa nitakuwa natumia lugha hiyo ya hadathi ndogo, sio? Nitakuwa mmeelewa nikisema hivyo. Sasa mtu akiwa yuko kwenye hadathi ndogo haruhusiwi, yani anaruhusiwa kuisoma Qur'ani. Yaani kuisoma kama ameamua kusoma Qur'ani atakuwa ameruhusiwa. Haambiwi kwamba wewe hauko tahara
Kwa maana akiwa katika hadath kubwa kama
kama janaba.
hedhi.
La, swala la hedhi litakuja mbele. Swala la hedhi litakuja. Swala la hedhi litakuja. Nimezungumza swala moja, nimezungumza janaba tumeliweka pembeni. Tutakuja hadathi ndogo ya kukosa udhu. Haruhusiwi mtu ambaye hana udhu. Anaruhusiwa mtu ambaye hana udhu, yani ana hadathi ndogo kusoma Qur'an. Yani wewe huna udhu hapo ulipo. Je, waruhusiwa kusoma Qur'an? Naam. Lakini je, kushika msahafu na hali ya kuwa wewe huna udhu? Lajna ad-Daima, fatawa ya Lajna ad-Daima wanasema ni wajibu kwa mtu ambaye hana udhu kutawadha ndio ashike msahafu. Tumeelewana? Tayib. Mwanamke kwenye janaba tumekuja hadathi ndogo, yani kukosa udhu. Tunakwenda kwenye hedhi na nifasi. Mwanamke ambaye yuko katika siku zake, imma za mwezi au baada ya kujifungua, je, anaruhusiwa kusoma Qur'ani? Moja. Pili, je, anaruhusiwa kushika msahafu? Mafahamu eh? Kwanza nataka tufahamu kwamba wamekhtalifiana wanawachuoni katika zama hizi katika suala hilo, lakini yani ikhtilafu imekuja, baadhi yao wanaona kwamba ni jaiz kwa mwanamke ambaye katika haidhi au kwenye nifasi kusoma Qur'an. Moja. Pili, ikiwa hakuhifadhi ogopa kwamba atasahau Qur'an, naye pengine ni mwalimu au ni mwanafunzi, anaruhusiwa Qur'an. Baadhi yao wanaona kwa dharura hiyo, wengine wanasema bila ya dharura, kwa sababu hakuna hoja wala dalili ya kumzuia. Kwa hiyo ataishika Qur'an na atasoma.
Wale wenye kuzuia wanatumia dalili kwenye Qur'ani, la yamassuhu illa almutahharun. Dalili hii haina nguvu wala, yani hatuwezi kusema kwamba hii ni aya, huwezi kusema ni dhaifu, lakini hapo inapotumika kama si mahala pake, kwa sababu Allah hakusema la yamassuhu illa almutatahhirun, hakusema hivyo, amesema illa almutahharun. Haishiki hiyo Qur'ani illa wale waliotaharishwa, yani malaika hawaigusi hiyo Qur'ani ila wale waliotaharishwa ambao ni Waislamu ndio wanaruhusiwa, kwa sababu Waislamu wako tahara wote. Asili ya Muislamu ni tahara na sio najis. Tumeelewana? Kwa hiyo mwanamke katika haidh na nifasi, katika sheria wanasema kwamba anaruhusiwa kusoma Qur'an na kuishika Qur'an na hakuna dalili ya kumkataza. Ama janaba halipimwi na nini? Na hedhi na nifasi. Kwa nini? Hukumu ya janaba ni nyingine, kwa sababu sababu yake ni nyingine na hukumu yake ni mbali. Tunajua sababu ya kupata janaba ni nini? Mwajua nyinyi watu wazima. Sababu ya kupata nifasi ni nyingine. Kwa hiyo sababu ziko tofauti na hukumu zake. Je, mtu akiwa kwenye na janaba, akiwa na janaba anaruhusiwa kufunga? Haruhusiwi? Yaani asubuhi amepambaukiwa tayari kuna janaba, anaruhusiwa. Je, akiwa na hedhi haruhusiwi? Hukumu zake ziko tofauti, bali akifunga atapata madhambi. Mtu akiwa na janaba na swala ikampita, atailipa ilipi? Yaani mathalan amelala na akawa na janaba, na wakati huo alipokuwa amelala na janaba lake hilo, swala ikapita, yusalliha idha dhakaraha, ataiswali atakapokumbuka. Lakini mwenye hedhi halipi swala iliyompita katika kipindi cha hedhi. Inaonekana kwamba hukumu ziko tofauti, na itakapokuwa hukumu na sababu zimetofautiana, yani hukumu zimetofautiana. Kwa hiyo mwanamke akiwa katika hedhi ni tofauti na mtu akiwa na janaba. Unafahamu? Masala haya ni masala kifiqhi, ni mapana na yana ikhtilafu za wanawachuoni na yana maelezo, lakini mimi nimejaribu kutaja ile ikhtisari ili nieleweke. Ikiwa mmenielewa basi ni kheri, kama hamkunielewa mtawauliza wenyewe ambao wataweza kuelewesha zaidi.